Nao udugu mwenzenu, udugu wangu nalinga nao udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu.
Ai, udugu, udugu,
Udugu wangu mimi nakupenda udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, udugu.
udugu, udugu, ai,
Aya, mmewaona fitina vidhabidhabi naye, wakituona na udugu wanavyonuna amewaona fitina vidhabidhabi naye, wakituona na udugu wanavyonuna wakituona na udugu wanavyofurahi, wakituona na udugu wanavyofurahi, ndio wakinuna na wanune, wakivimba wabaki, wakinuna na wanune, wakivimba wabaki, hivyo vyote na wajue udugu wangu mwenyewe ni waume iwakele udugu wa mwanikalia mwanikalia ni mwanenu wa mwana mwenzenu mwanikalia ndele sema kalangwa sangwa niko
tena bali wewe wakina nani wakinuna na wanune. Awe. Hiyo ni udugu jamani, udugu tunaye na tunatamba naye, au sio?
kabisa.
Mzee wa Ngenga bwana, una vionjo vyako fulani hivi, ndo maana baadhi ya mashughuli mengi mzee wa Ngenga lazima nimuone. Siri hasa ni nini?
Kwanza ni heshima kwenye kazi. Mimi naona kwa sababu tu heshima kwenye kazi, na nikiingia kwenye shughuli yako najua kabisa leo Mzee wa Ngenga yupo kwenye shughuli yangu, na muda wangu wa kupiga ukifika, yani hapo mwenye asene mwana aelekejiwe.
Awe.
Yani sijivungagi, sijivuni mimi kwenye nikiingia kazini mimi sijivuni. Sichagui muda. Ukiona nimepanda juu ya meza wewe chukulia kawaida, ndio niko kwenye furaha. Yaani mimi nikivurugwa akili yangu kisha nipanda kibao kata kwa kichwani, mimi napanda juu ya meza, utajijua wewe mwenyewe.
Awe. Shauri lako, ili mradi shughuli yako iende vizuri.
Kama nita kabisa, kama nina kilemba kichwani nitakichukua nitakiweka kiunoni, shughuli inaendelea.
Aya.
Yaani sinaga aibu kwenye kazi. Ndio maana watu wanapenda kwa sababu wanajua nikiingia kwenye shughuli ya mtu mimi sichagui tajiri, maskini, asiyekuwa nacho au mwenye nacho.
Wewe hauchagui wala haubagui.
Sibagui, chagui, yes. Yoyote mimi anayekaa mbele yangu, mradi kashanipa pesa yake, kanialika kwenye shughuli yake, huyo ni bosi wangu.
Sio tajiri, sio maskini, yoyote yule.
Sio mwenye yale ya katikati, yoyote ambaye tayari ameona mimi ni muhimu kwake, naweza kufanya jambo lake kwenye, yani shughuli yake naweza nikafanya jambo akafurahia. Maana mpaka mtu anakuita kwenye shughuli yake ujue kaona una kitu. Kaona unamfaa.
Wapo wale ambao wanadharau mzee wa Ngenga kwamba mimi lazima, kwa sababu mzee wa Ngenga tukimzungumza ni mtu mwenye jina kubwa kwa sasa. Mzee wa Ngenga ni mtu mwenye jina kubwa. Mwingine anasema lazima niitwe kwenye zile shughuli kubwa kubwa zile ndo naenda, nikiitwa hizi ndogo ndogo siendi, hata kama wanakulipa vizuri. Unafikiri hii ni kwa nini? Ni dharau, ni majivuno, au hii ni nini?
Bana, hebu nisogezee hiyo kamera mimi nipate kuonekana. Kama hapa pate kuwa leb leb.
Hehe.
Unanisikia udugu? Nisikize nikwambie Sumaiya. Yaani mimi asili yangu, mimi mtoto wa Tandale. Unajua Tandale tuko Waswahili tupo. Na maisha ya kwetu sisi ni maisha tu, si maskini tu, maisha yetu ya kimaskini. Kwa hiyo leo nijifanye na hela sana, nidharau maskini wenzangu. Ila watu tu wanakuwaga na kauli hizo. Na baadhi ya wasanii pia wapo wenye namna hiyo. Mtu akiitwa na huyu, akipanda mtu dau kubwa anakwenda kule. Sasa wanatuponza mpaka si pengine mtu anaweza akasema na Ngenga yuko hivyo. Lakini mimi sichaguagi, sibaguagi. Wewe angalia shughuli za uswahili utanikuta, za matajiri utanikuta, kokote mradi mtu katangulia tu akiniambia nina shughuli tarehe fulani, yote hiyo shughuli tayari mimi nina kazi.
Na kazi siwezi kuipokea.
Hiyo siwezi kuja kwa sababu nina kazi sehemu fulani. Mwingine anabadilisha tarehe. Hawa wanajua mashahidi hao. Kuna shughuli nyingi sisi tunakwenda wamegairisha tarehe. Mtu anaona tarehe hii nimemkosa Ngenga, anatafuta tarehe nyingine ambayo mimi ananipata.
Ili mradi tu uwepo.
Niwepo nikafanya vuguvugu langu nikajishaue. Nikagarambue pale mami neno yangu naitwa mineno naimba kila kitu kiko lebleb. Sijaroga mimi, sio shida zangu, shavu.
Na wala huna baya.
Kwa hiyo mtu hao wanaoziharibu, yani wanaoziharibu shughuli za watu.
Kwa kuzungumza, bwana nimepata hela nyingi huko.
Kwanza nimealikwa na mtu maarufu yule, ndo kwanza hajulikani na mtu yoyote, naendaje sasa kule?
Hiyo sio kauli nzuri ya kiungwana. Alafu hiyo sio nidhamu ya kazi. Japo kuna muda tunapata mitihani, kama juzi nimekosa safari ya Dubai.
Kwa nini?
Nimekosa kwenda kwa sababu nina kazi za watu huku, najiuliza.
Ah, we Ngenga wewe, safari ya Dubai kweli?
Nilikuwa haki ya Mungu. Manager, kweli sio kweli?
Kweli?
Sasa nilikuwa na shughuli 7. Na shughuli mchana, asubuhi ya chai, mchana na usiku. Siku ya pili nina shughuli mchana, nyingine iko jioni, nyingine usiku. Zote muda wake uko, tumeshaongea na wenye shughuli. Unajiuliza nimeenda Dubai, shughuli 7, au watu wanakulaumu mtu mmoja, unapoharibu kazi.
Unapoharibu wewe. Yule usimchukue, anaringa yule. Haji kwenye shughuli yule.
Sasa mambo ya kuringa, mwingine anakuambia nasikia Ngenga unaringa wewe kwenye shughuli zako, nikamwambia inshallah ngoja nije kwenye shughuli yako. Nikifika ile vuguvugu na ulifanya, ile ninavyoingia ninavyocheka na watu mashabiki, nikichukua maiki yangu nikianza kudundika, nikianza tena nikachoka viatu sitaki kuvaa tena, navua naingia. Ndio naona hey, so amesema anaringa huyu. Kwa kweli mimi mambo ya maringo sina, kwa sababu wala mimi siwezi kujishaua kwa wateja wangu.
Anaringa nini?
Hao wanaoniita ndio wanaonipa leo kula, ndio wanaosababisha mimi mpaka leo na maisha yangu yanakwenda. Umeelewa vizuri? Ndio mabosi zangu. Tena hasa wanawake. Wanawake mimi ndio support yangu kubwa kwenye kibao kata. Nisiwe mnafiki. Ikitokea mtu unavyopiga kinalia huko. Kwa hiyo mimi wanawake ndio wateja wangu wakubwa kwenye kibao kata. Na waheshimu na wa upande fulani na waogopa sana. Wanawake anaenda wakakusemea jambo baya mtu mmoja tu, stori zikaenea, ndio wateja wewe.
Ikasambaa. Na tunaamini kwamba ukipendwa na wakina mama, watoto pia jambo lako ndo linakuwa linaenda.
Ukaonekana una tabia mbaya. Linakwenda, yes. Kama mimi nashukuru, au unazungumza mama, mimi mama karibu ni wote wamenipa support kubwa. Mama zangu na mama wenzangu. Akiwa Mama Dangote, mashallah, Mungu ampe maisha marefu. Kani sana mpaka leo
Amekupa support. Support kwenye kazi, support kwenye baadhi ya shughuli.
kwenye kazi ushauri, akisikia neno baya kuhusu mimi ananipigia, mwanangu kuna hiki na hiki na hiki. Naambia kweli mama, anaomba kitu hiki jirekebishe, yuko hivyo. Na ikitokea shughuli sehemu yoyote, mie ndo naitwa. Shughuli ikitoka kwa Mama Dangote atatuita sisi. Ananiita kama mtoto wake, njoo mwanangu, nina maneno nataka nikushauri, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo miongoni mwa watu yeye pia ni mmoja, mamangu mzazi pia Binti Madenge.
Naye pia ni mshauri mzuri.
Watu wanampelekea umbea hivi na hivi na hivi. Watu wanaambia maneno ya ajabu ajabu, mamangu anampelekea. Mama anasema, "Hey jamani kweli?" Ananipigia mwanangu, nikamwambia mama, hebu kunywa maji ya kupite mwanangu, wala sijali.
Ya kupite kwenye koo ulale usingizi mzuri.
Sisikize maneno mie. Sisikize maneno mie. Wala sijali maneno yao, na waseme mwanangu akuseme tu, bila kusema mwanangu usingefika hapo ulipo.
Awe.
Haki ya Mungu mamangu mzazi.
Kwa hiyo watu wanakusema maneno ni mengi ya waja.
Maneno mengi watu watasema, unajua sasa hivi tuko hivi kwenye kibao kata tuko na upinzani kidogo. Tuko wawili kwenye upinzani. Kwa hiyo kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu anavutia huko. Mtu
Upinzani wewe na nani? Wewe na nani?
Kibao kata sikuanza mimi. Mimi sikuanza kibao kata. Kibao kata wameanza kina Kivulande, wameanza watu wengi. Watu wengi wameanza. Wengine wanapanda, wengine wanashuka, wanafanyaje, lakini mpaka akaja Kivulande. Alipokuja Kivulande nikaja mimi. Sasa mimi kibao kata changu sikupiga cha yeye.
Tuseme wapinzani ni wawili tu.
Naona watu wawili.
Kwa sababu nani kashapotea, sijui amepotelea wapi.
Sasa mimi nimekuja na kibao kata changu cha model. Ndio maana nakuta mimi nimeweka kinanda, nimeweka ngoma tofauti. Watu kwenye kibao kata hakuna hizi tumba.
Hakuna ziko wapi?
Mimi hizi hapa, hizi kwenye kibao kata hakuna.
Kameramani tuonyeshe vizuri tuone.
Kinanda kwa watu wapigi kinanda kwenye kibao kata. Mimi ndo nimeanzisha kinanda, mimi nimepiga hivi.
Ala.
Kibao kata ngoma zile kubwa inakuwa ngoma moja tu. Mimi nimeweka tatu. Kwa hiyo sasa hivi kibao kata watu wote wameiga kwa Ngenga.
Sasa lazima watu siwaone wivu mzee wa Ngenga, hata ungekuwa wewe kuweza udugu.
Ndio maana nakwambia mimi level yangu na nafasi yangu kwenye kibao kata kwa sasa nimekaa kwenye nafasi ya kuigwa, sio kushindana. Lakini watu sasa hivi midomodomo yao wananishindanisha na watu. Umeelewa? Ushaelewa pointi yangu eh? Kwa hiyo watu wanavyoona ninapokuwa kwenye kibao kata, mimi ninapopiga kibao kata changu mimi, sikiza na wengine.
Nishakuelewa.
Wale wote wanajaribu kupita njia zangu. Hebu jaribuni kidogo, jaribu piga tumba. Piga tumba nimuoneshe.
Kinanda kidogo tukipate.
Kinanda kama kinanda sasa hakitoki hapa.
Kinanda jaribu.
Kalambwa anamsamba. Umeona?
Awe, hatari na nusu.
Sasa hapo hapajapigwa kinanda, hapajaimbwa na ngenga. Kwa hiyo mimi nina staili zangu za kupiga na watu wengi wanaziga. Ukisikia vibao kata vya zamani walivyokuwa wakipiga watu, sio ninachopiga mimi. Mimi mwenye kibao kata cha kishikaji.
Ala, lakini unayeshindanisha naye yeye ana timu kama ulionayo wewe. Kwa sababu naiona timu ile nikasema, Ngenga kumbe ana timu ya kutosha kabisa. Ngoma wanaopiga kinanda nini, timu ya kutosha kwa sababu hii ni timu na matisheti yao kabisa mzee wa Ngenga. Upande wa pili hapo.
Yani hivyo ameweka kinanda na yeye. Ndio kama ninavyokuambia. Sasa hivi ameweka kinanda, mwingine ataweka hiki. Umeona? Lakini mimi hii kila atakayefanya, mtu akiweka tumba ujue kaniiga mimi. Yaani hiyo mtu akubali. Mtu akiweka kinanda ujue kaniiga mimi kwenye kibao kata.
Ala.
Kwa sababu hivyo vitu nilikuja navyo mimi mwenyewe. Na mimi kadri siku zinavyokwenda mbele naongeza vitu vyangu. Mimi nikiingia naingia ile team.
Timu ya kutosha.
Team mimi naingia na kila kitu cha kwangu. Hata mtu akitaka nije na mixer yangu mimi niweke, nitaweka. Sio shida zangu.
Awe.
Mimi mpaka maiki za kwangu natumia.
Ushavuka level hizo.
Kwa hiyo watu kuniweka kwenye level nyingine, waniombee dua, watu wanishauri. Mimi level yangu ya sasa hivi ni ya kushauriwa. Tunakushauri fanya hivi, ongeza hiki. Nasikia lakini mtu fulani na fulani naona kama kuna namna fulani wananinyima haki yangu.
Wanashindanisha.
Ngoja kwanza wafike kwenye level ya kutoa, ya kuzalisha vya kwao.
Wanakutafuta.
Wakishafikia level ya kuzalisha vitu vyao, hapo wana haki ya kuzungumza na mimi, kusema kwamba fulani tuko naye hapa. Mimi level yangu ya kuongea na mashabiki zangu sasa hivi, kucheza nao, kutamba nao.
Sio kushindana na mtu.
Mimi kucheza na mashabiki sasa hivi. Ngenga nakuhitaji shughuli yangu fulani tarehe fulani, nakuja naenda kucheza naye. Yaani ndio level iliyofikia. Ni kwamba ninashindanisha na mtu wewe.
Sio kubaki unashindanishwa na mtu. Lakini